وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا. Al-aya. Baada ya kueleza makatazo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu na maamrisho aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu na maridhio aliyoyataja Mwenyezi Mungu, leo twaingia katika aya nyingine baada ya kuwa tumezizungumzia aya mbili ndani ya siku sita. Leo tunaishika aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia: ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minat, enyi ambao mmeamini, pindi wakiwajia nyinyi waumini wa kike, muhajirati, wakiwa wao wamegura kutoka Maka kuja Madina, famtahinuhunna, basi wafanyieni majaribu, wafanyieni mtihani. Famtahinuhunna Allahu a'lamu biimanihinna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi wa imani yao. Fa in alimtumuhunna mu'minat, mutakapowajua wao kuwa ni waumini kweli, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, basi musiwarejeshe kwa makafiri huko Maka. La hunna hillun lahum, wao hao wanawake walohakikisha kuwa imani imeingia katika nyoyo zao wakahamia Madina, basi wao si halali tena kwa hao wanaume waliobakia Maka wakiwa ni makafiri. Wala hum, wala wao wanaume hao waliobakia katika ushirikina Maka, hillul lahunna, si halali tena kwa wao hao wanawake waliokimbia na kuamini. Wa atuhum ma anfaqu, na muwape hao wanaume.
Walichokitoa katika mahari kuwapa hawa wanawake walikimbia huko. Nyinyi waumini, toeni kutokana na walichokitoa kuwapa wanawake hawa, ma anfaqu, kile walichokitoa. Wala junaha alaikum, wala hakuna makosa kwenu nyinyi waumini, antankihuhunna, kuwaoa hao wanawake, idha ataytumuhunna ujurahunna, pindi mutakapowapa mahari yao. Wala tumsiku bi'isamil kawafir, wala musiwe mutawazuia wakiwa katika isma, ulinzi na utunzi wa makafiri. Wasalu ma anfaqtum walyasalu ma anfaqu, ulizeni mulichokitoa na wao waulize kile walichokitoa. Al-aya, aya inaendelea. Bila shaka aya hii ina vifungu tofauti. Leo tunaangalia peke yake kuhama wanawake kwenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mada yetu leo ni kuwa wanawake walioguria Madina baada ya Hudaybiyya. Wanawake walioguria Madina baada ya Hudaybiyya, ili tuweze kuziona hukumu tofauti ambazo zimekuja ndani ya Qur'ani takatifu, na ili tuone zaidi kuwa Uislamu ni dini ya uadilifu. Katika Fathul Bayani fi Maqasid al-Qur'ani juzuu ya 7 ukurasa wa 50 inasema, samahunna mu'minat, Mwenyezi Mungu kawaita hao wanawake waumini, amewaita kuwa wao ni waumini kwa kuwa wametamka neno la shahada, au ni kwa kuwa liannahunna musharifatin lithabati al-iman, kuwa wao wameunua hali ya kuthubutu imani, wamefikia kile kiwango kuonyesha kwamba wao wanayo imani. Mwenyezi Mungu akawaita mu'minat. Imani bil imtihan, kwa kuwa wako tayari kufanyiwa mtihani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mungu pamoja na waumini, wafanyieni mtihani hao wanawake walokuja, ili muthibitishe kuwa ni kweli wamekuja hali ya kuamini ama na malengo mengine. Muhajiratin min baini al-kuffar, wamehama kutoka Maka katika mikono ya makafiri, wametoka katikati kwa makafiri kukimbilia Madina kwenye Waislamu. Wadhalika, na hilo, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume rehma na amani zimshukie, lamma salaha Quraish, alipofanya maslahi, lamma salaha Quraishan, alipofanya maslahi na Makureishi, yauma Hudaybiyya, siku ya sulhu Hudaybiyya, ala an yarudda alaihim man jaahum min almuslimin, ya kuwa Mtume pamoja na Waislamu maswahaba wake wawarejeshe watu wote ambao watatoka Maka.
Kwenda kwao. Twajua katika yale masharti ya sulhul Hudaybiyya ni kwamba miongoni mwa masharti ilikuwa nyinyi Waislamu, akitoka mtu Maka kuja kwenu mumrejeshe, na akitoka kwenu nyinyi Waislamu mtu kuja kwetu mushrikina, kwetu sisi Makureshi, basi tusimrejeshe. Sharti iliyokuwa ngumu sana kwa Waislamu, walakina nabiya sallallahu alayhi wasallam qabla dhalika, Mtume sharti hili alikubali, pamoja na kuwa maswahaba wote walikuwa wanasikia uzito. Kwa nini tukubali sharti hili miongoni mwa masharti yaliyowekwa? Yamewekwa mengi wakayaona ni sahali, lakini masharti kadhaa Waislamu kwao yalikuwa mazito. Sharti ya kuwa akija mtu kwa Waislamu, Waislamu wamkatae, wamrejeshe, hilo lilikuwa gumu. Sharti nyingine iliyokuwa ngumu ni kwamba mwaka ule warudi wasende kufanya amali ya umra. Mpaka Umar akatokwa na maneno makali, akamwambia Mtume, alasna ala haqi, hivi sisi hatuko katika haki? Mtume akamwambia tuko katika haki. Kwani wewe Mtume hukutuambia kuwa tutaingia Maka? Mtume akamwambia niliwaambia. Mbona leo Mtume watuambia turudi? Sisi wanyonge? Mtume akamwambia si wanyonge, lakini nawaambia turudi. Si wewe Mtume ulituambia tutaingia Maka? Ambia niliwaambia, lakini niliwaambia siku gani mimi? Niliwaambia mwezi gani? Niliwaambia tu Mwenyezi Mungu kaniletea aya, Mwenyezi Mungu amenionyesha ndoto kwamba naingia Maka, nafanya ziara, na ndiyo nikatoka na nini, na maadamu amenionyesha tutaingia. Kwa nini? Kwa sababu ru'yatul anbiya haqqun, ndoto za manabii ni haki, ni kweli. Kwa hivyo watu wanyoe warudi. Ikawa hali ni mwenye tafsir Ibn Atiya asema katika juzuu ya 14 ukurasa wa 418, asema Ibn Atiya, nazalat hadhihi al-aya, aya hii iliteremka, hii ambayo tunaisoma leo, ithra sulh al-Hudaybiyah, baada ya matokeo ya sulh al-Hudaybiyah. Aya hii ambayo tuitafsiri leo ilitokea baada ya kufanya maslahi ya sulh al-Hudaybiyah. Sulh al-Hudaybiyah jamani, ni yale maslahi yaliyofanywa wakati Mtume alipozuiwa kuingia Maka kufanya amali ya umra. Wakamwambia kuwa mwaka huu urudi, uje mwaka ujao, kuwa atakayeslimu akitoka kwetu kuja kwako usimkubali, na atokaye kwako kuja kwetu tumkubali. Vita vikomeshwe miaka 10, na masala mengineyo yakazungumza kuwa kabila lolote litakalojiunga na wewe basi litakuwa na wewe, sisi tutachukulia ni kama timu yako moja kwa moja, na kabila lolote litakaloungana na sisi basi na wewe utalichukulia kwamba ni timu yetu. Banu Bakri wakajiunga na Makureshi na Banu Khuzaa wakajiunga na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hali kama hii iliyotokea, Waislamu ikawalazimu kurudi, lakini tusisahau ya kuwa watu wameanza kuhama kitambo Kutoka Maka kwenda Madina. Kuna waumini wa kiume waliohama kwenda Madina, kuna waumini wa kike waliohama kwenda Madina, kama ambavyo tunazo historia za kuhama masahaba tofauti na mambo yaliyowapata. Wengine wakapigwa, wengine wakafungwa, wengine wakaumizwa, mpaka watoto wengine wakavunjwa mikono. Ummu Salama ni katika wanawake wa kwanza aliyehamia Madina, pamoja na kuwa mumewe alihama mbele yake baada ya wao wawili kutenganishwa. Abu Salama akahama peke yake akiwa amemwacha Ummu Salama Maka na mtoto wake pia Salama akiwa amebakia Maka. Watu wakahama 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 mpaka Mtume naye akahama. Baada ya muda Mtume amebakia kule, yakatokea haya masala ya Sulhul Hudaybiyya. Yalipotokea ikawa Mtume ni kurudi, lakini kuna watu ambao walikuwa wanaendelea kuhama. Yalipotokea masala haya, ikawa sasa atakayehama katika waumini kwenda Madina atarudishwa kwa mkataba ule ulioandikwa. Ikawa shida kubwa kwa Waislamu, kila anayehama arejeshwe. Ndipo katika matokeo ya kufanya ile sulhu, wakati Mtume alipokuwa anajadiliana na Suhail bin Amr, mara mwana wa Suhail bin Amr aliyekuwa amefungwa, Abu Jandal, amefungwa Maka kule ili asitoroke kwenda Madina kwa Mtume, akatafuta mbinu, akakata kamba zile alizokuwa amefungwa, akakimbia. Na bahati kama bahati, kukimbia kwake ikawa ni katika siku za matokeo haya, na masharti yashapitishwa. Suhaili azungumza na Mtume katika hii mikataba, mara amuona mwanawe Abu Jandal naye amekuja kwa Mtume, amwambia Mtume, jambo la kwanza katika haya masharti na mkataba tuliyoweka kuwa aliyesilimu kutoka kwetu kuja kwenu aregeshwe. Hili ndilo la kwanza nataka litekelezwe. Abu Jandal nitarudi naye, utaniruhusu mrudi naye? Abu Jandal amwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, aurad, hivi mimi nitarejeshwa fi aidi lkufari, kwa mikono ya makafiri? Ya Rasulullah, waridhika na hili? Wakubali mimi nirejeshwe katika mikono ya makafiri? Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, haya ni masharti tumekubaliana, wala sisi hatuwezi kuvunja mkataba. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyo mwadilifu. Hatuwezi kuvunja mkataba sisi. Utarudi Abu Jandal. Hali kama hii katika kuvutana vutana, Abu Jandal mara papu akaponyoka. Alipoponyoka akatoroka mikononi mwao sasa. Na kumbe kuna kundi la watu ambalo lilikuwa nalo limetoka kuja kwa Mtume, wakija masharti ndiyo hayo, wakawa ni wenye kupiga kambi sehemu baina Makkah wal Madina, baina ya Maka na Madina. Hali kama hii, Abu Jandal naye akakimbilia katika hiyo kambi. Ikawa Nia yake kufika kwa Mtume, akifika kule ambiwa masharti ni kwamba nyinyi murudi Maka, basi ugeuza kuelekea upande wa hiyo kambi, hakuna anayerudi Maka. Je, na wanawake watafanyaje? Wanawake watafanyaje? Tukienda katika kitabu At-Tashil li Ta'wil Tanzil juzu Qad Samia, ukurasa wa 174, anasema hal qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minat muhajirat fantahinuhunna, hii ina mafungamano na aya zilizotangulia. Tumesoma aya tofauti huko zimetangulia. Je, kuna mafungamano ya matokeo ya kukatazwa na kuruhusiwa na matokeo yale ya kuwa la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda? Je, kuna mafungamano na asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda, huenda Mwenyezi Mungu akajalia baina yenu na wale mliokuwa na uadui nao yakarudi mapenzi kati yenu? Bila shaka jawabu ni kwamba naam, aya hii inayo mafungamano na aya hizo za mbele zilizotangulia. Wajhu sila, njia ya mafungamano yake dhahiru, iko wazi, mimma dhakarahu al-Qurtubi, kutokana na yaliyotajwa na mwanachuoni wa tafsir al-Qurtubi. Nasema Qurtubi rahimahullahu ta'ala, idh qala Allahu ya ayyuhalladhina amanu, pindi aliposema Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, idha ja'akumul mu'minat, wakiwajia ninyi waumini, muhajirat, walioamua kuhama kutoka darul kufr kuja darul iman. Lamma amara almuslimina, ni kwamba Mwenyezi Mungu wakati alipoamrisha Waislamu bitarki almuwalat, kuacha kuwa na mafungamano na kuwatawalisha almushrikina, wale washirikina, iktabat dhalika muhajara, ilipelekea pia maadamu hakuna kuwatawalisha wao mambo yetu, imepelekea pia kuwa watu waondoke na wahame katika miji hii ambao watawala ni wao. Muhajaratul muslimin, kuhama Waislamu, an baladin au an biladil shirki, kutoka katika miji ya ushirikina, ila biladil islami, kwenda katika miji ya Uislamu. Wa kana nikah, lakini hapa kulikuwa kuna nikah, yani watu wameoana, litawezekana? Wakana nikah, na ikawa hii nikah min aukadi asbabil muwalat, ni katika jambo ambalo la nguvu sana kutawalishana mambo, kwa sababu mke akiwa na mali mara nyingi anayetawala mali yake ni nani? Ni mume. Kwa hivyo itakuwaje sasa mume awe kafiri, mke awe Muislamu, au mume awe Muislamu, mke awe kafiri? Lakini tunachokitaka hapa ni hukumu kwa wake kuwa Waislamu na waume kuwa makafiri. Itakuwaje hapa katika maisha yao ya ndoa? Itaendeleaje? Fabayyana ahkama muhajirat an-nisa, Mwenyezi Mungu ikabidi abaini hukumu ya wenye kuhama katika wanawake. Sasa limadha kanat niswa tumtahan, kwa nini hawa wanawake Mwenyezi Mungu amesema kwamba wafanyiwe mtihani? Kwa nini wajaribiwe ikiwa wao wamehama na ni waumini, wamekwenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Limadha tumtahan, kwa nini wanafanyiwa mtihani? Wanasema wanavyoni, ibtidaan, kwa kuanza tu, lianna Allah subhanahu wa ta'ala amara bidhalik. Kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliamrisha, na katika amri ya Mwenyezi Mungu sisi kama waumini letu ni samaa wa taa, tumesikia na tumetii, hakuna kwenda huku wala huku. Wama kana lilmu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara fi amri. Haikuwa kwa muumini wa kiume na muumini wa kike wakati Mwenyezi Mungu akipitisha jambo, akihukumu jambo, wao waumini wakawa na khiari yao. Kwa hivyo hii ndiyo sababu ya kwanza kwa nini wafanyiwe mtihani. Mwenyezi Mungu ndiye ameamrisha wafanyiwe mtihani. Hili la kwanza. Pili, thumma inna min ahli alilm, jambo la pili, kwa sababu ya wao kufanyiwa mtihani ni kwamba wanavyoni man dhakara, kuna waliotaja anna almar'ata, ya kwamba mwanamke mara nyingine kanat idha aradat, alikuwa akitaka idraran bizaujiha, kumdhuru mumewe, qalat lahu, alikuwa humwambia sauhajiru ila Muhammadin, mimi nitahama nende kwa Mtume Muhammad. Sasa na huu ni mtindo wanao wanawake wenyewe, na ndipo Mtume akasema mahali pengine, waitwa kuwa ati akili zao ni ndogo, lakini ni mahodari kuwakamata wanaume. Jifanye dume ujifanyavyo, wana mbinu zao za kukamata wewe kama mwanaume, mahodari. Na ni kipawa Mungu amewapa, kipawa amewapa. Wewe mara nyingi yeye akianza speech yake utamwambia sitaki maneno, mimi sitaki maneno, yeye yumo tu mpaka uridhie lile atakalo yeye. Sasa wanavyuoni wamesema walikuwa hawa walioko Maka, mtu akitaka kumdhuru mumewe au kumtia katika tabu, akiona kwamba kuna mambo bado hayatakayo hayawi, kumwambia sauhajiru ila Muhammad, basi ataridhia kila atakacho atapewa. Kama mfano hata sisi kwamba usipokuja na kitu fulani basi sijui nitafanya nini, au kute mtu amevimba kama aletiwa hamira, walitafuta sababu haipo, umemfanya nini haipo, mpaka umuulize, ukiuliza sasa ndio uje kuna kitu fulani sijapata, tunapata, basi usemi au usubiri. Hiki ni kipawa chao Mwenyezi Mungu amewapa, na ndiyo basi uje mfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa kuwa wameumbwa na ubavu uliopeta. Kwa hivyo usaili huo ubavu, uking'ang'ana hati watakaunyosha kinguvu utauvunja. Yani ina maana maisha yenu ya ndoa yanakatika. Wakawa wanawake wanayatumia haya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu Hataki hila, ataka ukweli na ikhlasi. Ndiyo akawaambia waumini, basi muwafanyie mtihani, muwajaribu kuwa wamekuja huku Madina kwa kuukubali Uislamu na kwa ajili ya huban li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama pengine kuna bosi fulani amemtamani. Ndio hata unaona Mtume akizungumzia kuhusu hijra mwanzo asema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye imekuwa hijra yake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na ambaye itakuwa hijra yake ni kwa sababu ya dunia ili aipate, au imraa, au mwanamke yankiha, ili amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilaiha, basi kuhama kwake ni kwa lile alilohamia. Hapa wamezungumziwa maswahaba mwanzo mwanzo, na huku sasa wazungumziwa wanawake baada ya sulhu Hudaybiyya. Famtahinuhunna, wafanyieni mtihani ili mujue lengo kweli ni kwa ajili ya Mungu na mtume wake, ama wana malengo mengine. Mwenyezi Mungu ajua, lakini nyinyi waumini hamujui. Wafanyieni mtihani ili muweze kupata zile njia za kuwatambua kuwa wamekuja kwa ajili gani. Kama haya ambayo tumeyataja kuwa walikuwa wakisema baadhi yao maneno haya. Anna Nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume rehma na amani zimshukie, lamma salaha Quraish yauma Hudaybiyya, alipofanya maslahi na Makureshi siku ya Hudaybiyya, ala an yarudda alaihim, awarejeshe wao, minal muslimina, katika Waislamu. Falamma hajara ilayhi nisa, sasa walipohamia kwake Mtume wanawake, aballah, alikataa Mungu mwenyewe an yuradadna, kurejeshwa. Mtume Mwenyezi Mungu alikataa wanawake wasirejeshwe ila mushrikina, kwa mushrikina. Fa amara bimtihanihinna, akaamrisha wafanyiwe mtihani. Waqad akhraja al-Bukhari, ametaja Bukhari katika sahihi yake, an Miswara, ikitokana na Miswara bin Makhrama wa Marwan, pamoja na Marwan bin al-Hakam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume rehma na amani zimshukie, lamma ahada kufara Quraish, alipoahidiana na makufari wa Kikureish, yauma al-Hudaybiyya, siku ya maslahi ya Hudaybiyya, jaa nisaun muslimat, hapo palikuja wanawake ambao ni Waislamu wamehama wakiwa wameamini. Fa anzala Allah, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, hatta balagha, mpaka aya ilifika katika wala tumsiku bi'isamil kawafir, musiwazie kuwa chini ya isma ya makafiri, musibakie nao kwa isma ya makafiri. Fatallaka Umar, Umar akamtaliki yaumaini, akataliki yaumaini, siku hiyo, imraataini, wanawake wawili akawataliki. Kanata lahu, walikuwa ni wake.
Fi shirki, walikuwa wakiwa wamebakia katika shirki. Wa akhrajahu, riwaya kama hii ameitaja aidha vile vile min hadithihima, katika hadithi zao, bi atwal, kwa urefu zaidi Bukhari ameitaja. Katika waliohama, baadhi ya wanawake waliohama wako wengi, lakini tutaje baadhi na tuangalie mmoja tumueleze. Alihama Ummu Kulthum ambaye ni Ummu Kulthum binti Uqba bin Mu'ayt, binti ya Uqba bin Abi Mu'ayt, ambaye mwenyewe Uqba bin Abi Mu'ayt ndiye aliyekuwa ameshika zimam, bendera, hatamu ya kuongoza maudhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uqba bin Abi Mu'ayt ndiye yule aliyebeba tumbo la ngamia akaja akaliweka juu ya shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ya kusali. Riwaya nyingine zasema kuwa ndiye yule aliyejaribu kumtemea Mtume mate ya uso. Uqba bin Abi Mu'ayt ndiye yule aliyemtia kitanzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, shika nguo kuna mtu akawataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiye yule aliyetukua mfupa uliotakalika umechakaa, akamwambia Mtume, wewe wadai watu watafufuliwa, hivi Mungu ataurejesha mfupa huu uliotakalika urudi uwe mzima? Akawa anautangaua kwa mikono. Mtume akamwambia naam, wa yudkhiluka Allahu an-nar, ndiyo, na Mungu wewe atakutia motoni. Huyu bwana sasa binti yake naye ni miongoni mwa waliosilimu, na Saada bint al-Haritha pia ni katika waliosilimu. Huyu waweza kumpata mahali pengine ameitwa Sudia, lakini katika Usudul Ghaba ametajwa kuwa ni Saada bint al-Haritha. Mwenyezi Mungu kwa hili kwa kuiteremsha aya hii, na Umar akaweza kutaliki wake zake Ummu Kulthum bin Uqba bin Abi Mu'ayt. Tukiangalia tarehe yake, huyu tabu yote hii iliyokuwepo na ukali wote huu wa babake na udhia wote huu, yeye kumbe imani anayo. Baba adui, msichana nyumbani, imani imemwingia. Fa aslamat sirra, akasilimu kwa siri. Fashaa Allah fahajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina, Mungu akataka na mtume akahama kwenda Madina. Ilipokwenda Madina mtume mwaka wa pili, ikawa vita visharuhusika, vikatokea vita vya Badri. Vilipotokea vita vya Badri, wakaenda vitani mushrikuna, akiwemo ndani yake Uqba bin Abi Mu'ayt, babake huyo msichana. Fashaa Allahu an yuqtala, Mungu akataka babake huyu msichana auawe, na akauawa katika makafiri. Ikawa bado hajapata nafasi hivyo, ndiyo babake auawe, lakini yuko yeye binti na kuna kaka zake wawili ni mushrikina, mushrika. Kaka zake washirikina wako kwa Makureshi, ikawa ni vile vile Anafanya ibada kisiri, lakini hiya tatatabba al-akhbar almuslimin, akawa anafuatilia habari za Waislamu mpaka akaipata habari ya kuwa sasa kumetokea sulhul Hudaybiyah, hakuna tena vita na Mtume amekuwa makini, naye sasa akawa aangalia kutakuwaje ili naye ahame kwenda Madina. Lakini ulinzi nyumbani mkali, kina kaka wameweka ulinzi wa kisawasawa, na yeye hajajibaini wala kina kaka hawajajua kwamba amekuwa Muislamu. Lakini kwa kuwa anawaheshimu kaka zake, akawa mara nyingine huwaomba ruhusa kwenda kuwatembelea jamaa zake nje ya Maka kidogo. Anakwenda pengine mchana mzima, jioni anarudi. Ikawa imezoeleka hivyo, na kawa anamjua anakwenda nyumba fulani, zile nyumba anazokwenda alikuwa anajua. Akafanya mazoea hayo, na huku aulizia habari za Madina mpaka akajua uhakika kwamba Mtume ametulia Madina na sulhu Hudaybiyya imepatikana. Siku hiyo akawaaga kaka zake kuwa yuaenda kutembelea jamaa zake huko nje ya Maka kidogo. Katoka na anajua anaweza kwenda akarudi jioni, au anaweza kwenda akalala siku moja kisha akarudi namna hiyo. Akienda siku ile hakurudi, kumbe amepanga kuhama peke yake. Akatoka yuwahama, kafuata njia yuenda yuenda yuenda, mara akifika mbele akakutana na msafara, akawaulizia, huu msafara ni wa kina nani? Man al-kafila? Qalu, wakamjibu Banu Khuzaa. Hawa ni Banu Khuzaa walioko katika msafara huu waelekea Madina. Faqalat alhamdulillah, shukuru Mwenyezi. Banu Khuzaa ni hili kabila ambalo limejiunga na Mtume, si Banu Bakri. Akasafiri na ule msafara na akawaelezea Banu Khuzaa ya kuwa mimi nataka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kenda mpaka ikaingia Madina. Walipoingia Madina akasema nataka nipeleke kwake. Akapelekwa kwa Ummu Salama ambaye tayari sasa ni mke wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kule alipokwenda baadaye mumewe Abu Salama alifariki na Mtume akamuoa Ummu Salama. Sasa alipokwenda kule akamwelezea mambo yalivyokuwa, amekimbia na ndugu zake sasa wamtafuta. Wale ndugu zake wakaenda mpaka kwa yule mama ambaye wamezoea kuwa huyu dada yetu yuenda kwa mama huyu. Akaenda, wakaenda wakimuulizia, mule mama hakuwafisha, aliwaambia hivi, nyinyi siku zote hamjui kuwa Ummu Kulthum alikuwa tayari ashasilimu? Qad aslamat wa hajarat ila nabii sallallahu alayhi wasallam, amesilimu na amehama kwenda Madina, ametoka hapa yuhama nenda Madina. Wakafanya haraka ili kwenda kumpata, lakini tayari amefika kwa Ummu Salama. Ummu Salama akaambiwa na huyu binti kuwa mimi namtaka Mtume, nimuelezee haya yangu. Akaitwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipoitwa Mtume kuelezwa kuwa mimi nimekimbia kule na mimi ni Muislamu, Mtume akamuuliza, umekuja kwa ajili ya Allah ama nini? Nimekuja kwa ajili ya Allah. Wewe umekuja ni vipi? Nami katika sheria ni kwamba mimi atakayekuja nimrejeshe katika Waislamu. Itakuwa mara pale pale aya yateremka, ya ayuha nabi, ya ayyuha alladhina amanu idha ja'akumul mu'minat muhajirat famtahinuhunna Allahu a'lamu biimanihin fa in alimtumuhum mu'minat fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Mkishawajua kuwa waumini kweli, msiwarejeshe kwa makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tulia. Mara familia yake imekuja, kuja familia yake isitoshe, kuna wanawake wengine wamekuja, kina Hawa Saada na wengineo, wamewaacha waume zao Maka, wamekuja kwa Mtume Madina. Mabwana wakaja wakamkabili Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ewe Muhammad, wino haujakauka wa maandishi baina yako na Suhail kwa mkataba ambao nyinyi muliupitisha na ukaandikwa, kwa nini hutaki kutekeleza ahadi iliyowekwa? Tupe wake zetu turudi nao Maka. Wanamkabili Mtume kwamba tupe wake zetu turudi nao Maka, na aya tayari sasa imeteremka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, hakika sulhu na haya masharti yalikuja kwa wanaume, sio kwa wanawake, hawa hawarudi. Kwa hivyo Umm Kulthum na wenzake wakawa ni wenye kubakia kulingana na sheria na aya inavyoeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa kuwaregesha kabisa. Mabwana wamwambia Mtume, fanya bidii utekeleze ahadi, kwa sababu hata wino haujakauka. Ni kwamba masharti yamepitishwa na matokeo ndio haya. Kumbe wao huku kuandikwa mkataba na watu wako njiani waja, wakaona kwamba watarudi tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amekataa, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, musiwaregeshe kwa makafiri. Wakawa hawana budi, walikubali hilo. Na Atika naye pia akiwa ni mmoja wao. Wakawa wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hao Makureshi, yurji'uha, kuwa huyu Umm Kulthum amregeshe na Atika pia amregeshe na Saada amregeshe, hata anzala Allah, Mwenyezi Mungu ndiyo akaiteremsha hii aya. Mabwana wakawa hawana la kusema, maanake walikuwa wajadili, lazima aregeshe, lazima aregeshe, lazima aregeshe, mpaka ilipoteremka aya ikawa hawana la kusema, wakijua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishapewa amri na Mwenyezi Mungu ndiyo ishapita. Wakijua vile vile pamoja na kuwa sisi tumekuja kuwafuata hawa ni wake zetu, hapa ni Madina, hatuna nguvu kama tulizonazo Maka, sisi ni wageni na huku Waislamu ni wengi. Kisha wanaijua Madina kuwa si nchi ya mchezo, ni watu wenye uzoefu wa vita wanaopigana muda mrefu, kabila la Ausi na Khazraj. Leo muje kipote kidogo ati mwataka kuleta jeuri, ikawa ni wenye kurudi. Lakini tu angalia Uislamu ulivyokuwa na uadilifu, haukusema kuwa hawa warudi tu. Aya inasema Wa atuhum ma anfaqu, na muwape hao waume ambao wake zao wametoka katika dini ile isokuwa ya Kiislamu wakaingia katika dini ya Kiislamu, walipeni waume zao yale walioyatoa kuwapa hawa wanawake kutokana na mahari. Angalia Uislamu ulivyokuwa na uadilifu. Wa atuhum ma anfaqu, na muwape kile walichokitoa. Na ikawa sasa Waislamu wafanya hivi, kisha wakaambiwa wala hawa si halali kwa hawa wanawake, si halali kwa wanaume, wala hawa wanaume si halali kwa wanawake wa Kiislamu. Na hapa tayari tujue kuwa sisi kama Waislamu hatupaswi kumuoa asiyekuwa Muislamu. Tuliyeruhusiwa kumuoa asiyekuwepo katika Uislamu ni ahlul kitab, watu wa kitabu, watu wa Taurati, watu wa Injili, ndio ahlul kitab. Lakini wengine ima asilimu ndio umuoa, ikiwa hakusilimu hakuna kumuoa. Na la kusikitisha, kuna watu Waislamu husema wamewaoa wanawake ambao si Waislamu, na kuna wanawake ni Waislamu ati wao wameolewa na wasokuwa Waislamu. Hakuna ndoa. Walokaa hivyo wajue wazini, kwa sababu sheria haikubali. Imekubali kwa ahlul kitab, tena kwa karaha. Ikasema Qur'an, wa ta'amu alladhina utul kitab hillun lahum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanat minal mu'minat, halali kwenu chakula cha ahlul kitab na chenu kwao halali, na wanawake, tena wanawake ambao ni muhsanat, wamejikinga na kujihifadhi, wameshika ile dini yao, kisha wamejihifadhi na nini? Zina, ndio ambao umeruhusika kuwaoa. Wa maa dhalika kariha sahabatu, na pamoja na hilo masahaba walichukia hilo mpaka wakawa wananasihiana, jamani, msiwaoe hawa. Kwa hivyo tuyajue haya, usije ukapata mtu ambaye si Muislamu ukasema wewe wamuoa waishi naye tu kuna ndoa. Hakuna ndoa. Na cha kushangaza kingine, utapata Muislamu na Muislamu wamekaa hawataki kufunga ndoa, wamena dhambi kila siku, wamkasirisha Mungu kila siku, kisha watarajia maisha ya kutengekee wewe, yatatengeka lini? Na cha ajabu, utasikia mtu unaenda yuko katika eda, mbeba anapelekwa nyumbani kwao, unaenda eda la mumewe hata alikuwa si Muislamu, amfariki, wamekaa mpaka mume amfariki, atakwenda kukaa eda yeye. Eda gani la kutoka kwake? Nyinyi hamna ndoa, eda litatokea wapi? Kwa hivyo tuijue hii aya na ni kifungu cha mbele, namna ya watu wanapofaa kuishi. Hii aya ina vifungu vingi.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza wasirejeshwe wanawake. Hii sheria ikawa ya kuzuiwa wanaume, na baadaye kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua hawa Waislamu watarudi kwake, kama ambavyo wale waliopiga kambi walirudi kwake, na hawa Makureshi hata hawakuchukua muda wakavunja ahadi ya kwamba vita vikomeshwe miaka 10, wao hata haikufika miaka 2 wakawasaidia Banu Bakri. Mwaka jana tulizungumza kuhusu matokeo ya Banu Bakri na Banu Khuzaa wakati walipowavamia Banu Khuzaa, Banu Bakri wakisaidiwa na Makureshi. Ilipobainika kuwa Makureshi wamevunja ahadi, Mtume akasema mkataba ushaisha. Je, ikiwa mkataba ushaisha, Waislamu wakija kwa Mtume sasa hawarejeshi tena. Wakaja kina Abu Sufyan na wengineo, tunataka tuandike upya mkataba. Mtume akamwambia hapana, hapana cha mkataba mpya, mshavunja, yashaisha. Ikiwa ni vita vita, ikiwa ni Waislamu watakuja sasa hatuwarejeshi, tutabakia hivi hivi. Na ndipo sasa ilipokuja kusadikishwa lile la tadkhulunna almasjid alharam insha Allah aminin muhalliqina ruusakum wa muqassirin la takhafu. Sasa hili pia ni jawabu la kujibiwa Omar pale alipomwambia Mtume, kwani sisi wanyonge? Kwani si ukweli sisi tutaingia Maka? Mtume alimwambia, kwani niliwaambia leo? Niliwaambia tutaingia. Ikaja sasa kwamba sasa mutaingia, ikabainika wazi yale yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkataba umevunjika, jamaa wakataka kurejesha maslahi, masahaba wakakataa. Walipokuja kwa Mtume Abu Sufyan, Mtume hakuzungumza naye, akaenda kwa Abu Bakr. Abu Bakr akamuuliza, haya Mtume amekufanya? Akasema Mtume hataka kuzungumza na mimi. Akamwambia Mtume, kama hutaka kuzungumza na wewe, mimi nizungumze na wewe kitu gani? Akaenda kwa Umar, Umar akamwambia, haya kulikuwaje kwa Mtume? Kwamba Mtume amekataa kuzungumza na mimi wala amekataa maslahi tena. Akaenda kwa Abu Bakar, Abu Bakar amefanyaje? Abu Bakar akasema kwamba ikiwa Mtume amekataa, asema yeye hawezi kuzungumza. Akamwambia, na mimi waliopitisha hao wawili ndiyo yangu, rudi uende zako. Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minat muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lamu biimanihim. Hapa ndipo tunataka tukomee leo, tuangalie vifungu vingine vinavyokuja kesho. Hapa tumejua kuwa wanawake kadhaa walihama na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa kuwarejesha. Wako wanaume waliohama, Mtume akawarejesha. Kesho tutaangalia vipi mambo yalivyorejeshwa katika mahari na vipi huo mtihani ulikuwa wakifanyiwa wanawake, ilikuwa ni mtihani wa aina gani? Mungu atupe uhai na uzima na atukadirie tuweze kufika hiyo kesho tuyazungumze, ikiwa tumejaliwa. Ikiwa kuna swali la